Jambo langu na ajenda yangu ipo kwenye jambo moja, na hili ndio walionituma wana Makete, hili wamenituma wa Tanzania, hili wamenituma wakulima wa ngano kwenye taifa letu. Mheshimiwa Waziri, kwenye hotuba yako ukurasa namba 149 unasema mna mpango wa kutoa unafuu wa ushuru wa forodha kwa uratibu wa duty remission kwa kiwango cha 10% badala ya 35 kwa mwaka mmoja kwenye ngano inayotambulika kwa code hizo hapo. Lengo la hatua hii ni kupunguza gharama za maisha. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, inawezekana na nia ya dhati kabisa, lakini nia yako ya dhati inawezekana inaenda tofauti na mpango wa Mheshimiwa Rais, tofauti na Waziri wa Kilimo, tofauti na kile kinachofanyika field. Mimi ni mbunge wa Makete. Mheshimiwa Rais ametupa ngano tani 80 kwa ajili ya wananchi wetu na ameigawa bure, ameigawa bure Makete, na inawezekana na mikoa mingine kama Arusha ameigawa bure. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kumsaidia mkulima na ngano iweze kuoteshwa kwa wingi nchini ili soko la ndani la ngano liweze kufanya vizuri. Unapokuja na mpango huu Mheshimiwa Waziri, unataka kutuambia ni kama mnataka kumhujumu mkulima. Kwa nini? Ukisoma ukurasa wa 257 kwenye Hansard za Bunge za Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe anazungumza haya. Naomba wabunge mnisikilize. Mheshimiwa Bashe anasema hivi: Mheshimiwa Spika, niongelee issue ya ngano na alizeti. Mheshimiwa Spika, eneo la ngano sisi tuna import ngano tani milioni 1 kwa mwaka. Ili tujitosheze ngano tunahitaji tani 50,000 za mbegu za kwenda kumpa mkulima alime. Tumechukua hatua gani? Akaendelea, Mheshimiwa Spika, nataka niseme mbele ya bunge lako tukufu, niseme mbele ya wabunge na mbele ya Watanzania, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2025 2026 tunaendelea kuzalisha ngano. Mwenye mamlaka ya kuwapa cheti cha kuimport ngano ndani ya nchi ni Waziri wa Kilimo. Kama nitakuwa kwenye kiti, viwanda vitageuka chuma chakavu, hawataingiza hata kilo moja kama hawajanunua ngano ya Watanzania. Mheshimiwa Bashe anazidi kuongea, anasema, Mheshimiwa Spika, Watanzania hawatakufa kwa kukosa ngano. Haiwezekani unambembeleza, mmefanya nao trial, tumewapa mbegu wao wenyewe kwenye maabara zao, wamesema inafaa, alafu wakati wa kusaini MOU wanasema hatutaki. Over my dead body. Watasaini mkataba, wasiposaini hatutawapa phytosanitary ya kuingiza ngano, watajua watakachokifanya na viwanda vyao. Huyu ni Waziri wa Kilimo analizungumza hili. Huyu ndio aliyesambaza mbegu kwa wakulima. Huyu ndio aliyetuma ASE kazalishe mbegu. Huyu ndio anakaa na Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya kilimo, wanapanga ili ngano izalishwe. Mimi leo kila mwananchi wa Makete amezalisha ngano. Leo unaenda kumwambia huyu mtu aingize ngano kwa ushuru wa kutoka 35 kuja kwenye 10%. Hii ni sabotage kwa mkulima wetu. Hii ni sabotage kwa mwana Makete. Hii ni sabotage kwa mwananchi aliyoko Mbulu. Hii ni serikali, hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnazungumza jambo moja lakini kwa lugha tofauti. Tukimruhusu mfanyabiashara aingize ngano, Mheshimiwa Waziri, Bashe anasema hawa watu wamemkataa kwenye MOU. Maana unataka kutuambia amezunguka nyuma, wamekutana na watumishi wako wa wizara, wamemwambia shusha kutoka 35% uje kwenye 10%. Kufanya hivyo ili waziri wa kilimo aendelee kubaki katika msisitizo wa kwamba hawa watu watabaki na viwanda wao. Kumbe wametengeneza lango lingine la kuingiza ngano kwa kupitia kushusha ushuru. Ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mwigulu, una heshima kubwa kwenye taifa letu. Ninakuomba sana, achana na hii biashara. Tumepita kwenye COVID tukiwa kwenye 35%. Tumepita kwenye mtikisiko wa uchumi tukiwa na 35%. Unaendaje saa hizi angalau hali imeanza kupoa, tunaanza kushusha kwenda kwenye 10%? Tunaua viwanda vya ndani.